Anakuja yeye, anakuja yeye. Naweza kwenda jamani? Hivi ndio tunawatafuta na
Wewe unakwenda wapi?
Mmeshaingia nyie. Mmeshaingia na. Ndio nauliza, mbona siwaoni?
Karibu na kera.
Habari ya asubuhi. Salama baba. Salama baba. Salama baba.
Mkono mkono.
Asanteni wazee, asanteni. Asanteni. Ala. Mzee. Nawe uko? Salama. Salama, hujambo? Salama. Salama bosi. Zaidi. Hali ya nyumbani. Madafu yangu yapo. Salama mzee. Jambo, alhamdulillah. Salama salama. Naam bosi yangu. Salama. Habari ya nyumbani. Taonana baba.
Allah
Mambo safi. Asante. Asante sana.
Kama ni baba yako?
Babangu
Yake ukimlea sisi hapa chake chake mlea. Eh bana. Ndio mwanangu. Eh bana. Hapa weka mwanangu hapa. Weka hapo. Eh mwanake. Na Ismail nataka hapo weka na hapo mwanangu.
Eh.
Sefu unaingia.
Yes.
Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa. Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Tunaungana, tunasimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Tunaungana, tunasimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu. Chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue kwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika Mabadiliko ni sasa, ACT ya waadilifu. Mabadiliko ni sasa. Tunaungana, tunaitetea nchi yetu. Tanzania. Tunaungana, tunasimama, tunaitetea nchi yetu. Tanzania. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu ACT, ACT, Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa. Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Tunaungana, tunasimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Tunaungana, tunasimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, na nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, na nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu. Chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue. Kwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi. Nchi yangu ACT, ACT, Uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, nguzo yangu mie,
Na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa. Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu, kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tumeungana, tumesimama, tumetetea nchi yetu. Tanzania tumeungana.
Tuwapokee Babu Juma na Othmani, tuwapokee Babu Juma na Othmani, tuwapokee Babu Juma na Othmani, tuwapokee Babu Juma na Othmani. Ni viongozi makini, chama tumejipatia. Tuwapokee Babu Juma na Othmani, Othmani Babu Duni ni viongozi sawi. Wananyoyo za thamani kwa sote wa Tanzania. Hawa kwetu marubani wa haki kupigania. Dhuluma ni kisirani, kwa kweli waikemea. Ni hakika tumewini hawa kwa kuwachagua. ACT sikieni, sapoti nyote kutoa. Chama kisoge usoni, nchi hii kuitwa. Haya wasifu wa Babu Duni, kila goli na utoa. Msomi namba wani, siasa aielewa. Haya ni mtu makini wa haki kupigania. Haya madhila na mitihani mengi yameipitia. Aliyekuwa gerezani uhaini akapewa. Haya hapo kazini imani wanyonge kututetea. Haya akamshika akini baba alotangulia. Huyo daima hakumuhini walisema.
Nafasi walizopewa ni watu muhimu jua. Shujaa wakikupigania ni mwenyekiti sawia, ACT nawaambia. Haya, Othmani naye pia ni mtu alosawia, nafasi aliyopewa hataweza itetea.
Asanteni, asanteni, asanteni. DJ, asante. Asante.
Fedha haitokuwa dhahabu, amani hawezi mzidi babu. Fedha katu haiwi dhahabu, amani hawezi mzidi babu. Fedha haitokuwa dhahabu, amani
Kiatu cha marehemu ni chenye kubwa nidhamu, Hamadi mwenda wazimu hawezi akakivaa. Hamadi ana malezi tangia enzi na enzi, uongozi hauwezi, Hamadi ni changu doa. Alana chema kigezo tulimtazama mwanzo, mwenyekiti si mchezo, hapa sikujaribiwa. Mpaka usingizini tulimuona machoni, nahodha ni babu dunia wezaye tuokoa. Ndo maana siku ya kura hatukufanya papara, Hamadi tulimgwara, babu kawa kidedea. Twapanda jahazi moja tukiwa na lengo moja, kumchagua mmoja wa moja tukabakia. Kumbe miongoni mwetu tulikuwa na wenzetu watunyonya damu zetu, mafisadi mabelwa.
Viongozi wa kamati ya uongozi ya taifa, viongozi wa halmashauri kuu taifa, kamati kuu, viongozi wa mikoa, viongozi wa majimbo, wanachama na wananchi mliohudhuria, itifaki inaizingatia. Asalamu alaikum. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wanachama na viongozi, mkutano wetu wa leo ni mkutano maalumu kwa kazi maalumu, na kwa bahati nzuri safu ya viongozi wetu wote wapo, safu ya viongozi wetu wote wapo. Kuna maneno mazuri tutayasikia, twapaswa kuyasikiliza. Walisema eti mkutano hautafanikiwa. Ni kweli? Wasijidanganye, wamechelewa, wamepoteza na wamepotea. Ndugu viongozi, kazi yangu ni moja, ni kufungua mkutano na tamka rasmi mkutano uko wazi. Mkurugenzi wa mipango, karibu.
ACT Wazalendo, Pemba safi, shusha tanga, safari safari safari. Ndugu kiongozi wa chama chetu, ndugu Zitto Zuberi Kabwe, ndugu mwenyekiti wa chama chetu taifa Babu Juma Duni Haji, ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa bara, ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais, ndugu katibu mkuu, ndugu wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu mliopo, mama yetu Mama Zainab, wajumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu wenye viti na makatibu wa mikoa, ndugu viongozi wa chama ngazi zote, ndugu wanachama wenzangu, salamu alaikum. Ndugu wanachama, leo ni siku ya tarehe 12 mwezi wa pili. Ni siku maalum kwa Zanzibar, ni siku maalum kwa wana ACT katika kisiwa chetu cha Pemba. Tumekusanyika hapa, lengo na madhumuni ni mambo mawili makubwa. Kwanza ni kuwapokea na kuwakaribisha viongozi wetu wote, hususan wale waliochaguliwa juzi siku ya tarehe 29, tuwapigeni makofi. Lakini lengo la pili ni kuja kuzindua rasmi Usajili wa wanachama wetu katika mpango unaoitwa ACT Kiganjani. Watu wetu takriban kama mwezi mmoja uliopita, kwa wana ACT jambo hili ACT Kiganjani si jambo geni na si sauti ngeni masikioni mwao. Wanakuwa wakisikia ACT ACT Kiganjani. Wengi wamekuwa wakijiuliza nini maana ya ACT Kiganjani. Ndugu mwenyekiti, ndugu kiongozi wa chama, naomba nitumie fursa hii walau kuweza kueleza wanachama wetu nini ACT Kiganjani. ACT Kiganjani ni mfumo ama ni utaratibu maalum.
Utamu wa DJ.
Makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu bendera. Sijaona bendera, wanangu. Haya, twende peperusha bendera, wanangu bendera. Sijaona, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu bendera. Sijaona bendera, wanangu. Haya, twende peperusha bendera, wanangu bendera. Sijaona bendera, wakina mama. Haya, twende mikono juu, wanangu mikono juu. Twende mikono juu, kwa zalendo mikono juu. Twende mikono juu, sijaiona mikono juu. Amkuongoza. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi.
Asante. Asante. Pigeni makofi ya kawaida tu mengi sana. Asante Secretary General Engineer.
Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu bendera. Sijaona bendera, wanangu. Haya, twende peperusha.
Jamani, kina mama ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu Mheshimiwa Othman Masoud Othman Al-Sharif.
Wanangu, piga makofi. Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu bendera. Sijaona bendera, wanangu. Haya, twende peperusha bendera, wanangu bendera. Sijaona bendera, wakina mama. Haya, twende mikono juu, wanangu mikono juu. Twende mikono juu, kwa zalendo mikono juu. Twende mikono juu, sijaiona mikono juu.
Asante DJ. Apigiwe makofi ya kawaida makamu mwenyekiti wa chama, makamu wa rais wa Zanzibar. Mtampa mashirikiano nyote akisimamie chama kwa upande wa Zanzibar. Aongezwe makofi. Haya, tunapeleka salamu sasa.
Hili jambo muhimu sana, tuliuonesha ulimwengu, tulionesha Watanzania wengine kwamba hii ndiyo ACT Wazalendo. Lakini na la pili ni washukuru kwa sababu wengi walikuwepo hapa wajumbe walionichagua kwa niaba yenu. Watu walikuwa wanatafuta kuwatia ila kwamba wajumbe watu wabaya, lakini wameonesha kwamba wajumbe wanajua kupembua lipi zuri lipi baya, na sifa ya mchele mzuri bwana haukosi chua. Kwa hivyo wamedondoa chua wakaiweka pembeni na ikakubali matokeo kwamba kweli mimi chua. Kwa hivyo niwashukuru kwa hilo, lakini na la tatu tushukuru sote kwa pamoja kwamba kabla ya mkutano wetu mkuu tulikuwa tukiomba dua usiku na mchana, na nyingine kubwa kubwa, kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba atujalie mkutano wetu ufanyike kwa salama na amani na tupate viongozi wetu kama tulivyokuwa tukisema, tuchague mmoja tubaki wamoja. Kwa hivyo leo kuja kwetu hapa, naomba niungane na nyinyi kwamba ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kakubali dua yetu, tumechagua mmoja, tumebaki mmoja, wengine tena ni waharibifu tu. Sasa kama mtu anataka chama, kuna mji kule kwetu unaitwa Jenga Yako. Kwa hivyo na sisi tunamwambia jenga, hebu tusemeni asikie, jenga. Asanteni sana na washukuru. Sijasikia upande huu.
ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari safari. Asanteni sana waheshimiwa viongozi wa chama taifa, KC, makamu mwenyeviti, wajumbe wa kamati kuu, itifaki inayozingatia, wanachama wenzangu na wananchi, salamu alaikum. Leo si siku ya kuhutubia, mdomo unaniwasha, lakini wakati umekwenda. Mimi nataka kushukuru kwamba mumetupokea kwa mbwembwe na kila aina ya furaha. Tuliambiwa ati watu Pemba hawamtaki Babu Duni. Kweli mumethibitisha kwamba sisi ni Wazanzibari, Unguja na Pemba, na kupata kiongozi kutoka Unguja si dhambi. Ni uchaguzi uliofanywa kihalali, uliokuwa wazi, na wananchi wa Pemba wakasema tunataka kuwaonyesha hawa vitimbakwiri kwamba sisi ndio Wapemba tunayempenda Babu Duni. Sasa mumenionyesha kwenye kura, mumeonyesha leo kwamba mnanikubali niwe kiongozi wenu. Asanteni sana. Juzi nilivyokuwa nashukuru kule Unguja, nilifika mahala nikawa nataka kutoka machozi, ikabidi niondoke, kwamba wale umma ulokuja kusema asante, tunakukubali wewe na mwenzako Bwana Othmani, nikakumbuka ninamuona Maalim Seif mbele yangu pale, na nikawaona Wazanzibari wanasema huyu ni wa pili baada ya Maalim Seif anayetupa matumaini kufika tunakokwenda. Sisi sio tulochagua kwamba hapo katikati pawe mkondo wa bahari. Sasa kutaka kutuonyesha kwamba ati sisi ni watu tofauti, wanamwambia Mungu umeuwekaje huo mkondo? Mkondo ni bahari alojalia Mungu, lakini Wapemba na Unguja ni baba mmoja mama mmoja. Hakuna nafasi ya kutubagua kwa sababu tuko visiwa tofauti. Na waahidi nitashirikiana na nyinyi bega kwa bega mpaka tufike tunakokwenda. Inshallah, Mungu atupe afya na uhai, safari inaendelea. Nawashukuru sana, tutaonana katika mahali pengine tutapozungumza kwa nafasi. Asanteni sana.
Piga makofi, sijasikia, piga makofi. Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera.
Pigeni makofi Babu Duni. Mmesikia wasia wake? Mnaunga mkono? Mmempokea? Mikono juu kote tulompokea mwenyekiti wetu. Waoneshe, piga picha, piga picha.
Piga makofi kwa ACT, piga makofi. Piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Sukuma mkono juu.
Haya, peperusha bendera.
Mashallah.
Wanangu bendera, sijaona bendera. Wanangu, haya twende peperusha bendera. Wanangu bendera, sijaona bendera wakina.
Asante. Dunia inashuhudia kama sote wana ACT wa kisiwa cha Pemba na Unguja wamempokea mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Piga makofi kwao kwa pamoja kabisa. Sasa nimlete msimlete? Nimlete msimlete? Namleta kiongozi wa chama.
Na hili ndio funzo sisi sote tunapaswa kulifuata. Ambaye anakuwa kwenye chama kwa sababu ya madaraka, ndo hao mtawaona, na sio wa kwanza, au sio?
Ni wa kwanza? Si mmeona wengi? Wako wapi? Wako wapi? Ndugu zangu, la pili ambalo nataka leo kulizungumza, sisi tumo ndani ya serikali hapa Zanzibar. Mzee wetu alituongoza katika maridhiano, na sisi tunayafuata kwa namna ambavyo misingi ya maridhiano inatakiwa. Tunafahamu kuna mambo bado hayajawa sawa. Tunafahamu madhila, vidonda vya madhila ya chaguzi sio 2020 tunakurudi nyuma, bado vibichi. Lakini wajibu wetu sisi kama viongozi ni kuhakikisha tunapata majawabu ya changamoto mbalimbali. Leo hii tulikuwa tufanye mkutano wetu Gombani. Kuna baadhi ya watu bado wanadhani wanaweza wakafanya vile wanataka. Leo tuko hapa ofisini kwetu, lakini nataka nimwambie kamishna wa polisi wa Zanzibar, na polisi wako hapa, wamfikishie ujumbe. Sisi ni viongozi, tunataka utulivu, stability katika nchi yetu. Yeye kamishna tunajua historia yake, anatembea na damu za Wazanzibari kwenye mikono yake. Damu zile zinatosha. Sisi tunataka tujenge Zanzibar yenye maridhiano. Tunataka tujenge Zanzibar ambayo inazingatia haki za watu.